Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Sasa hivi unatuuliza kwamba tumetembea mikoa mingapi. Mimi nitakwambia mikoa iliyobaki ili nikuonyeshe kwamba tunakaribia kumaliza, tuko mwishoni mwishoni kabisa. Tumebakiza mkoa wa Ruvuma, tumebakiza mkoa wa Mbeya, Katavi, Morogoro, Dar es Salaam na Zanzibar. Ndio sehemu tulizobakiza. Kwa hiyo utaona kwamba tuko almost kukava nchi nzima na sasa tunaelekea kwenye kumalizia malizia. Kwa hiyo tumekwenda vizuri sana. Lakini changamoto unazozizungumza za ukata, labda tuseme tu kwamba kwa maana ya neno pesa hazijawahi kutosha. Pesa haijawahi kutosha. Hata Marekani yenyewe ambayo ni tajiri kuliko nchi zote duniani bado inataka kuongeza pesa na inafanya biashara za kuongeza pesa. Kwa hiyo pesa na sisi CUF tunaihitaji bado, lakini hatujashindwa kuendelea na kampeni. Tunaendelea na kampeni na kwamba mpaka kampeni itaisha na uwezo huo tunao. Kwa hiyo hatuna hilo tatizo. Changamoto ndogo ndogo zipo, na hasa labda zingine za mwingiliano wa ratiba kidogo tuliziona pale Lindi juzi. Wakati sisi tulikuwa tunapaswa kufanya mkutano pale Lindi mjini, hapo hapo tukaona na CCM nafikiri na ACT nao walikuwa wanafanya mikutano yao pale. Tulitolea taarifa jambo hilo na kwamba tunaomba pia na INEC iweze kushughulika na swala hili, ratiba ziheshimiwe ili tusije tukavuruga utaratibu wa uchaguzi na kuharibu haki yetu ya msingi ambayo tunatakiwa kuwa nayo. Yeah. CUF hatuwezi kukatishwa tamaa na idadi ya watu. Kwanza tumepokewa vizuri mno na watu. Halafu jambo la pili, sisi tunawafuata watu waliko. Sisi hatubebi watu kwenye malori kama ng'ombe wala nazi ambazo zinabebwa kwenye malori na kupelekwa kulazimisha watu kwenda kusikiliza sera ambazo watu hawana haja nazo. Sisi tunawaambia watu mambo mazuri na tunawafuata waliko. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mwitikio ni mkubwa mno na watu wanatuhakikishia kwamba watatupatia kura za kutosha. Kwa hiyo tuna mwitikio mkubwa sana. Lakini pia mwitikio huo hata kuongea na ninyi leo hapa ni dunia nzima sasa hivi inaangalia. Achilia mbali mnaoona wamekusanywa kwenye maroli kule wanapelekwa kule na t-shirt vya ajabu ajabu na Chama cha Mapinduzi. Hapa sasa hivi tuna coverage ya watu si chini labda ya milioni 5, 10, 40 kwa mara moja. Kwa hiyo coverage yetu ni kubwa kabisa, inatosha kabisa. Hatuna shida na kupata watu mzee. Kwa hiyo tuko vizuri, tuko vizuri, tunapokelewa vizuri sana.
Tathmini yako ya awali ikoje kuelekea wewe kuchukua nafasi hii ya urais, labda kwa asilimia ambazo unaweza kuzikadiria kwa sasa?
Ninavyoona nina vigezo vya kukadiria huo ushindi wangu. Cha kwanza kabisa, Watanzania wamechoshwa na matendo wanayoyaona. Pamoja na haya utekaji tunayozungumza, mambo ya rushwa, mambo ya kukosa huduma za msingi kama za afya. Watanzania wamechoka kusikia madaktari wao bingwa wanakwenda Komoro badala ya kukaa kwenye hospitali ya Mtwara na kutibu Watanzania. Wanakwenda Mtwara wakati Tanzania hii tuna upungufu wa madaktari kila mahali. Watanzania wamechoshwa na michango mashuleni ambao tunaambiwa kwamba hakuna sasa hivi elimu ni ya bure, lakini michango ni mikubwa kuliko afadhali mtu angeweza kulipa ada. Watanzania wamechoshwa na mambo mengi. Sasa kuchoka kwao huko kila tunakopita kunanipa faraja mimi kwamba Watanzania watanichagua siku ikifika, kwa sababu Watanzania wa vyama vyote na wasiokuwa na vyama, hakuna anayetaka mambo haya yanayoendelea. Kila mmoja anataka mabadiliko, ila kwa sababu ya hofu walizonazo Watanzania, wengine bado wanakaa kwa kujificha ficha. Lakini najua kwa sababu kura ni kitu ambacho ni cha siri, watu watakwenda kutupigia kura. Kwa hiyo nina uhakika nitashinda uchaguzi huu. Nitashinda tena kwa asilimia nzuri tu kuanzia 70. Kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimsingi kimeshakufa. Kimeshajifia chenyewe. Kinachosubiriwa tu sasa hivi ni kumsukuma mlevi tu aanguke kwenye shimo lake kule, halafu wengine tuendelee mbele. Usione mikutano mingi hii ambayo inaendelea hapa, unaona watu wengi kwenye CCM ukafikiri wanaipenda. Watu ni watalii tu kule. Na nini na nini, lakini mimi nawaambia avumaye baharini papa na wengine wamo. Sasa wasijidanganye kuona kwamba CCM inavuma wakasahau kwamba tuko na wengine ambao tunaongea vitu ambavyo Watanzania wanavitaka. Watanzania wanataka huduma ya afya bure. Watanzania wanataka elimu bure. Watanzania wanataka wapate umeme bila usumbufu. Na mambo hayo yote CCM hayafanyi. Inapaka watu mafuta kwa mgongo wa chupa. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na ushindi. Tunachoomba tu Watanzania wasiingizwe kwanza na Chama cha Mapinduzi chenyewe Kisiwaingize Watanzania wakawa na hofu ya kwenda kupiga kura kwamba wataibiwa. Wakipiga kura za kutosha nyingi, hakuna mwizi wa kura, hata mmoja hayupo. Na waomba sana Watanzania waondoe hiyo dhana ya kuvuruga huu uchaguzi, waende wakapige kura. CUF itashinda. Wanipigie tu kura za kutosha, na mimi nitawafuta machozi wa Tanzania. Na haya nakuhakikishia na kukuthibitisha, Chama cha Mapinduzi kimeshapoteza uwezo tena wa kuongoza Tanzania. Sasa hivi ni mimi ndo naweza kuongoza Tanzania na chama changu cha Wananchi CUF, sio Chama cha Mapinduzi. Na Watanzania nawaomba waelewe hilo, wasiwe waoga wa kuvutwa tu na upepo kwamba bwana tunaogopa, tutatekwa, sisi tutafanya nini? Sasa huo uoga huo wauondoe, waende. Zimebaki wiki mbili, wiki tatu, wiki mbili sijui za kwenda kuitoa CCM madarakani kwa njia safi takatifu ya amani. Wapige tu kura, wapige kura za kutosha. Hakuna mwizi wa kura zote mzee, hakuna huyo mwizi.